Ni mwaminifu katika maisha yetu. Ni wakati mwema ambao tunapea watu wenye ushuhuda. Nataka kushuhudia mambo fulani ambao Mungu amekufanyia katika maisha yako, katika familia yako, hata katika watoto wako, ama katika hii maisha ya wokovu. Unaonelea ni vyema ushuhudie mbele za Mwenyezi Mungu. Sema ya kwamba amenitenda mema katika maisha yangu. Chukua hatua ya imani na usongelee kwenye madhabahu na ukapate kushuhudia kwa hayo mema Mungu ametenda. Ushuhuda. Mimi naanza na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Na nikisimama mbele yenu sina woga na sihisi aibu, maana nashuhudia Yesu ambaye huokoa. Nilipokuwa kijana na sijapita kijana, bado ningali kijana, niko kijana, niko pale, siami pale, siami. Nilipokuwa katika shule ya upili, mimi nilikuwa mlevi kupindukia. Nilikuwa nakunywa pombe, sema pombe. Unajua wewe unakunywanga, unaonanga unajua kukunywa. Mimi najua kukunywa, nilikuwa najua kukunywa by then. Nilikuwa nakunywa mpaka nikiwa katika chuo kikuu, chuo cha secondary. Mpaka naingia na pombe kwenye shule. Tukaendelea, nikajulikana kuwa naingia na pombe na nakunywa pombe ile mbaya mbovu. Mpaka naenda darasani ni kama nataka kutembea namna hiyo. Nikatolewa katika shule ya upili ya wasichana mle Makueni, ilikuwa inaitwa St. Angela Mary C. Tito Girls. Shule ilikuwa kubwa. Nikaletwa a day school. Ona shetani. Nikaletwa a day school hapo tu karibu na nyumbani, ndio niangaliliwe nisije nikakunywa. Lakini shetani ni nani? Ile pombe naficha kwenye kichaka, nikienda shule na kunywa na naenda shule. Kwa hivyo hakukuwa na msaada wowote. Nikaishi hayo maisha ya kukunywa pombe mpaka nilipofika katika kidato cha 4, karibu nifanye mtihani. Pombe ilikuwa imenifika mwisho, karibu inimalize mimi. Nikawa katika a conference na mhubiri akahubiri kuhusu coming back to your senses. Na nikawa nafikiria maisha ambayo nimekuwa nikiishi, maisha ya kusumbua wazazi wangu, maisha ya kukunywa pombe ambayo hata msichana hastahili kuishi hayo maisha. Ikabidi nigeuke. Nilikuwa nimefanya mambo mingi ambayo nikianza kutoa ushuhuda leo tutamaliza kesho. Lakini Bwana aliniokoa. Bwana anaokoa. Niliokolewa hiyo siku ya conference na nikageuka, nikawa msichana kama wasichana wale wengine. Msichana wa Yesu. Na nilipookoka nikimaliza kidato cha 4, ingawa kidato hicho cha 4 sikuingia, bali nilifanya mtihani wa taifa. Nikawa katika kanisa langu la nyumbani, ambapo nilikuwa naonekana naweza kuwa mchungaji, ni ila tu mambo ambayo nilikuwa nafanya.
Nikaanza kuangaliliwa hapa na hapa. Ndio nikakuja huko Bishop Hannington, na bado nashikilia wokovu. Na mimi ni mchungaji na natazamia kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ushuhuda yangu. Kwa hivyo, lakini ukiniona usione mlevi. Mimi si mlevi saa hii. Mimi nimeokoka. Haya, mwingine nilikuwa naongea hivyo nikikutayarisha hata wewe ukuje ushuhudie. Kwa hivyo kama Bwana anaokoa, aliniokoa mimi nikiwa nimepotea namna hiyo. Je, wewe ambaye hujaenda pahali? Karibuni. Watu wawili tu, hamna ushuhuda. Hata kulala na kuamka ni ushuhuda. Mpigieni makofi anapokuja. Mpigieni makofi, mbona mpigi makofi nyinyi? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Mimi ni mmoja wapo wa kumshukuru Mungu jioni hii ya leo, ikiwa ni mzima pamoja na familia yangu yote ni wazima, hata wale ambao siko karibu nao bado ni wazima. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni wa kushukuriwa. Sisi hapa kijiji, hapa kwa hii mtaa yetu leo tulikuwa tumekuwa na kizaazaa chengine, lakini Mungu ni nani? Mungu amesimama kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nyuma tuko na shimo. Na hilo shimo hata mimi sikuwa najua ni refu kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mama ametumbukia pale ndani ya ile shimo. Lakini Mungu ashukuriwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ainuliwe, maana Mungu wacha tu abaki kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naona yule mama pale akitoka pale hata story yake itakuwa imeenda. Lakini Mungu sahihi tunapoongea, tumekuja na yeye sasa yuko pale nyumbani anaongea vizuri japo ako na maumivu, lakini Mungu wacha ashukuriwe kwa sababu aliyoyatenda ni yeye tu peke yake, mwanadamu hangeweza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nazidi kumshukuru Mungu, namuona ananipigania. Hata shetani akijaribu kupita na upande, namwambia shetani, hauna uwezo. Mimi ninaokolewa na damu ya Yesu peke yake. Hata mchawi asimame. Wachawi jioni ya leo na watangazia ya kwamba hamniwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimezingirwa na damu ya Yesu. Wewe jaribu kufanya vituko vyako, utakutana navyo wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi ingekuwa ni kuuliwa na wachawi, hata singefikia mahali kwa kupata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Maana wachawi walikuwa wamenianza kitambo sana. Lakini kama hapo wameshindwa, nitaenda na zile zangu zenye Mungu alipanga. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi mahali mlipo, hakuna chochote mtaweza. Sisi tunaendelea na Yesu. Ni hayo, Bwana azidi na kuwabariki. Wapendwa, msiogope. Ukisimama na Yesu, simama na Yesu sawa. Yes, shetani yeye anakuangalia tu. Yesu hashikwi hapa. Ukimshika hapa Yesu atatoka. Yesu mkamatie hapa. Hapa hata ufanye nini utakuwa uko naye. Lakini ukimshika hapa, my friend atakutoroka. Juu yeye wewe utaona uko naye. Kuna wale wenyewe, mimi nimeokoka, lakini akiona jambo kidogo anasema acha Yesu nimweke kando kidogo. Ukisema hivyo yeye alikuweka kitambo kando. Bwana Yesu asifiwe. Bwana azidi na kuwabariki.
Hakuna silaha yoyote iliyotemwa kinyume chetu itakayofaulu. Mtu wa pili ashuhudie wema wa Bwana. Mtu wa pili, jamani, hamna ushuhuda. Pigeni makofi. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa mbali amenitoa. Majina naitwa Stephanie kwa wale hawanijui. Nimetoka uaskofu wa Makueni na niliokoka kama nilikuwa msichana mdogo. Mungu amenitoa mbali. Na ushuhuda wangu ambao ninao kwenyu kina mama na wale ambao walioko mahali hapa.
Ni kwamba wakati ambao nilikuwa ninakuwa kama msichana mdogo, mama yangu mzazi aliniacha kitambo nikiwa class 5. Akatuacha tukiwa wangapi? Tulikuwa wawili. Katika ile hali ya mama kutuacha, baba ikabidi ameoa mama mwingine wa kambo. Na huyu mama alikuwa ni kero kwetu sana. Alitutesa, akatuonyesha mambo mabaya, ukapata hata shule ni shida. Lakini Mungu alikuwa ni mwaminifu, maana alikuwa ameniteua. Japokuwa ni mengi ambayo niliyapitia mimi na mdogo wangu. Lakini hata siamini leo niko college nasomea ukasisi. Yaani ni neema ya Mungu tu. Katika hiyo hali nilipokuwa natoka form 4, nilipita mtihani, sikuanguka mtihani. Japokuwa nilikuwa tu local school ya nyumbani ambapo tu baba hata angenipeleka shule nzuri nikaenda nikasomea huko, lakini nikapelekwa tu ile shule ya nyumbani. Lakini nikawa nasomea pale. Mungu aliniwezesha. Na imani yangu nilikuwa namwombea baba yangu mzazi, siku moja tu nione tu amegeuka. Kwa kuwa alikuwa anakunywa pombe sana, ameoa bibi ambaye ni kama amemshikia, sijui mnaziita vipi hizi vitu mtu anashikiwa, unapata yani aufahamu hata watoto wako wajui jinsi walivyo. Hata nakumbuka siku ambayo nilichukia Nairobi, nilichukia tulifukuzwa Nairobi kama mbwa. Yaani mzazi yako hapo lakini mnafukuzwa ni kama yani watu ambao hawajulikani. Na huo wakati nilikuwa class 7, lakini nilikuwa nimeshikilia Mungu. So ukapata huyu mamangu huyu mama wa kambo anafanya mambo yake, akishayafanya akija nyumbani anashangaa kwani vitu zinageuka vipi? Anaponitandika ananitandika, lakini anaona bado nashikilia neema tu. Na ikawa anaona ni kama mimi nimekuja hapo kama kikwazo. Na ikabidi ametufurusha turudishe huko manyumbani. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nilikaa katika maombi kutoka nikiwa class 6 mpaka nikatoka form 4. Neema ya Mungu iliposhuka nilishangaa. Baba yangu mzazi ilikuwa ni last year but one, alikuja akagonjeka kupindukia. Na ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa nimeingia nikamwomba Mungu, nikamlilia, nikamwambia, Mungu, hata sijui hata watu wanaenda shule, mimi hata sijui nitaenda shule wapi. Hata sina, yani sioni mbele ama sioni hata wapi, sijui nitaenda wapi. Lakini baada ya wiki moja baba yangu mzazi akatupigia simu akatuambia, ni kama anakufa. Hata wale ambao walienda kumwangalia walipata ako katika hali ambayo ilikuwa ni mahututi sana. Kibahati ya Mungu, wale ambao walimuona, madaktari wakamwambia kama utaacha pombe basi utakufa. Katika ile hali mama wa kambo akawa anaona, baba si ni kama yuakufa, kwa hivyo hana haja naye tena. Kwa hivyo yeye akaenda akakusanya virango vyake na akaenda. Na hivyo ndio baba yangu akapinduka tangia siku hata wa leo. Huwa nampigia simu, tunaongea, tunasalimiana, tunacheka. Siwezi nikampigia simu hata sasa nikamwambia baba nina shida fulani, akakosa kutuma ujumbe sasa hivyo. Mimi ushuhuda wangu ambao nimesimama kuwaambia ni ushuhuda ambao ni mrefu sana, lakini nimebidi ni ukatekate. Ni kuambia vipi? Unaweza kuwa unaomba Mungu kwa jambo fulani, unaona limechukua muda mwingi sana, unashangaa kwani Mungu yupo wapi? Kwani Mungu umeshanisahau? Wenzangu hata naona watoto wao wamebarikiwa, kwani mimi je? Lakini wakati wa Mungu unapofika, akikukumbuka, hakuna anayeweza kupinga. Maana tangia usiku ambao Mungu alikumbuka familia yetu, nimeona mabadiliko, nimeona Mungu akituinua, hata mimi mwenyewe ameniinua, ukapata mimi ni kama yani mwanga katika maisha yake. Mimi ni kama yani anaona msichana ambaye ana ushuhuda ndani yake na akapinduka zaidi. Maana Mungu huwa anapindua. Wapendwa katika Kristo, usitazamie hilo tu, hiyo shida ambayo unaiona sasa. Zidi tu kumpatia Mungu. Inaweza onekana itachukua muda mwingi sana, lakini wakati wa Mungu utakapofika, hakibadilisha, hakuna anayeweza kurudisha nyuma. Heri atumie mbinu zozote zile.
Amfanye apinduke, afanye maisha yako, afanye familia yako ipinduke, maana ni Mungu ambaye halinganishwi. Mungu awabariki sana na awaonekanie. Asanteni.
Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema, ni kwa neema ya Bwana, ni kwa neema, bali sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema, na sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema, ni kwa neema ya Bwana, ni kwa neema. Neema ya Bwana, ni kwa neema ya Bwana, ni kwa neema, ni kwa neema ya Bwana, ni kwa neema, wala sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema, wala sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema. Tunaenda kumsifu Mungu kwa nyimbo za sifa.
Karibisha mnenaji wa leo ambaye atawaambia jina, ambaye atakuwa nasi kuanzia leo, kesho tukiwa na open air hapo nje na siku ya Sunday. Kwa hivyo tutapata a short chorus ya kumusher in kwa pulpit.
Ye Baba, ye Baba, ye Baba, pokea sifa.